Hivi Ana, hivi licha wewe na kusomea utafiti, ulipenda kuwa nani?
IT, wewe je?
Mimi nilipenda kuwa camerawoman. Mimi kusoma utafiti ni shinikizo la wazazi. Eti kisa tu wenyewe walisomea utafiti.
Ndio maana wewe unafanya vizuri, maji hufuata mkondo, wahenga walisema. Je, wewe Mariam?
Mimi nilikuwa napenda kuwa data collector ambayo inajihusisha na journalism. Mambo ya habari habari napenda sana.
Sasa kwa nini umekuja kusoma utafiti?
Siku zote ndoto hufutwa na ndoto. Niliacha ndoto yangu ya kuwa mwandishi wa habari baada ya kuchaguliwa ndoto mpya na wazazi wangu, wakidai kuwa ukisoma utafiti unaajiriwa haraka tofauti na waandishi wa habari. Kigezo kwamba watafiti ni wachache nchini kwetu.
Ila inawezekana ikawa kweli.
Ni kweli watafiti ni wachache, kupata kazi inakuwa ngumu, wanaishia tu kuwa wajasiriamali. Tujiandae kuwa wajasiriamali.
Mimi jamani, ndoto yangu ilikuwa hii hii. Mimi ndoto yangu ilikuwa hii hii ya kuwa mtafiti, japo nilibishana na wazazi wangu. Baba alitaka niwe mwalimu, mama alitaka niwe famasi.
Ikawaje?
Ikanibidi nisimame na msimamo wangu wa kuwa mtafiti. Nadhani nilifanikiwa kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na umoja. Laiti kama wazazi wangu wangekuwa na umoja, nisingeweza kusoma utafiti.
Hey, jamani, tusubiriane basi.
Tumezunguka sana bila kupata mafanikio yoyote. Tupumzikeni.
Kwa nini tusitafute hata first reason ndo tukapumzika?
Jitahidi wewe, sisi tunapumzika. Au sio jamani?
Tunapumzika.
Wewe unaenda wapi?
Naenda kupumzika.
Ndo uende mbali, umesahau rules namba 1.
Kuna vitu ambavyo vinatakiwa umefanya mkiwa wote pamoja, na kuna vitu vingine inatakiwa ufanye ukiwa wewe peke yako. Mfano, ukiwa naenda
Ndugu yangu, kuwa na heshima bwana. Nenda bwana. Wewe vipi?
Kumbe kuna wanakijiji humu. Habari yako? Habari.
Wewe nini?
Kuna shida gani?
Jamani, ndoto zetu zote ndo zimeishia hapa hapa msituni.
D7, masiara yako tumeshazoea. Acha masiara. Hivi unajua jambo hilo tuleta huko ni moja kati ya masomo yetu?
Hivi D7, unasomeshwa au unajisomesha? Maana sio kwa masiara hayo. Utadisco?
Yaani sijui ukoje, hajawahi tulia, ubishi yeye, ukorofi yeye.
Hivi mwanangu, hujawahi kukaa na kufikiria hatima ya maisha yako? Kumbuka, kuna maisha mengine baada ya haya. Ah, ndio wewe.
Ndio wewe nani?
Ni huyu hapa.
Jamani, tumeshapumzika, twendeni.
Blaza vipi? Umedata au?
Yesu!
Kumbe mwenzangu.
Hivi uliona kitu ambacho kilitokea pale?
Nimeona. Siamini. Nasikiaga uchawi. Kumbe uchawi upo. Itatakiwa tufanye kama alichotuambia madam.
Nasemaje?
Turudi kule.
Hilo nalo neno.
Hapa sasa cha kufanya. Itakuwa utafute njia.
Kweli. Hivi hapa location itakuwa wapi?
Itakuwa huku.
Okay, sawa, twende.
Oh, D7.
Vini. Vini.
Familia baba. Tafadhali baba. Sikia. Mimi najua wewe ni mzee wa masiala. Ila ninachokuuliza hautanijibu kwa masiala. Hivi umekiona nilichokiona mimi?
Mimi niliwaambieni mkazani masiala.
Wewe usiniambie.
Akia Mungu mimi najuta kuja huko. Cha msingi cha kufanya tutafute njia tuweze kurudi nyumbani.
Hilo nalo neno. Tuweze familia.
Hey, subiri basi. Bana na wewe twende bana. Umechoka mwenyewe.
Tunaelekea wapi?
Hapa inatakiwa tutafute location.
Location yenyewe itakuwa wapi?
Jamani, tutafuteni njia ya kuondoka, kutondoke sio kuzuri huku.
Msingi tujue location iko wapi, ndio utapata njia.
Hapa cha msingi twende location aliyosema madam.
Ni kweli.
Njia.
Mimi nahisi njia itakuwa ni huku. Tupite huku. Sawa. Twende. Hivi mmeona nilichokiona mimi? Oa. Sawa familia.
Jamani, mbona jinsi muoni?
Nazara yuko wapi?
Jamani, tuachane nao. Hapa hamna cha research wala nini. Turudi nyumbani.
Turudi nyumbani.
Bwana, leo tupo na Chinga Market. Chinga Market ni mmoja tu, watoto wa mjini wanakuambia pendeza na Chinga Market. Hapa vinapatikana vifaa vya michezo vya watoto pamoja na watu wazima. Pia zinapatikana nguo za watoto na za watu wazima. Kunapatikana mapazia, enga za panzia, mipira, vitu kama hivyo vinapatikana hapa. Usihangaike na kina Chinga wengine. Chinga ni mmoja tu, Chinga Market. Pia anapatikana kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini ya skrini yake. Pia naweza kukutajia namba zake za simu. Chinga Market ni 0753450609. Namba ya Chinga Market 0753450609. Hiyo ni namba ya Chinga Market. Anaweza kuagizia mzigo popote pale ulipo kwa usalama na uaminifu zaidi. Na vifaa vya michezo usisahau kabisa vinapatikana hapa kwa watoto na watu wazima pia. Kila kitu ambacho unakihitaji kinapatikana hapa kwa Chinga Market. Karibu, anapatikana Matai, Kalambo. Asante sana.